Kwenye ratio tuko na hawa top 3 mastaa ambao wana umaarufu na wanafahamika, wanajulikana vizuri sana katika tasnia mbalimbali. Nikianza kwa Bambo, huyu ni mchekeshaji maarufu sana, lakini usichokifahamu ama usichokijua ni kwamba Bambo bwana, katika maisha yake na katika umaarufu wake wote, yani tokea anaanza mpaka hapa ambako yuko na amefikia, ni kwamba yupo kwenye kituo cha redio cha EFM, lakini pia ni moja ya mtangazaji katika kituo hicho, lakini bado ameendelea kufanya vichekesho vyake katika mtandao wa Instagram, lakini pia na sehemu mbalimbali. Lakini ni moja ya star ambaye anaingia katika top 3 ya mastaa watatu ambao hawamiliki magari, yani ukiachana na umaarufu wao, lakini hawana vyombo vya usafiri, yani hata pikipiki. Inamaanisha kwamba kwa asilimia kubwa tunazungumzia magari. Kwa hiyo Bambo bwana, kusema kweli kwamba ukiachana na umaarufu wake, lakini hamiliki gari. Na msanii mwingine ni mchekeshaji pia wa kizazi kipya, huyu ni Mr Mwanya, naye pia ni miongoni mwa wachekeshaji ambao kwa sasa hivi amekuwa na wafuasi wengi sana TikTok akiwa na zaidi ya wafuasi milioni 1, Instagram pia zaidi ya wafuasi milioni 1. Lakini kiuhalisia pengine unaweza ukaona kwamba maisha yake ni mazuri au ni makubwa, yani anaishia kupanga na maisha mengine, lakini kwa usafiri naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao hawana magari, yani hata gari la kutembelea, yani ikimaanisha hata ile bajaji hana. Lakini msanii mwingine wa kike huu nafikiri bila shaka unaweza ukashangaa sana, ni Maua Sama ambaye pia ni miongoni mwa wasanii pia wanaingia katika listi ya top 3 mastaa ambao hawamiliki magari, na hii inakuwa ni changamoto kubwa sana kuwa na jina kubwa lakini humiliki chochote. Stay connected, na cha msingi hapa nafikiri tukutane kwenye comment kuhusiana na hili ambao unazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Noma sana.